Kwa sababu tumesema tuwacheze wao siku yao 100 ifike, tuone yale ambayo wataweza kufanya. Sisi tulisema tutarudisha gharama chini. Walikuwa na kila mara wanalaumu Uhuru, ati Uhuru ndiye amefanya hii iko juu nini, lakini Uhuru alikuwa anafanya yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu mzima. Baada ya mambo ya COVID, serikali mingi ziliingia kwa upande inaitwa subsidies. Vita ambayo inaendelea kule kati ya Urusi na ule Ukraine imepandisha gharama ya maisha juu, lakini Uhuru alikuwa anajua kinga, kukinga wananchi ili ongezeko ya gharama isifikie wananchi. Sasa wao wamesema unsustainable, ati wataendelea, tutawacha mambo kuwa. Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Naona pale ambayo wao wataenda sasa. Lakini Wakenya mpaka waangalie mbele. Nina hakika ya kwamba ile spirit ya Wakenya ya kupigania dhidi ya ile utawala ya kidhuluma na kimabavu ya Nyayo itaendelea kudumu ili Wakenya waweze kujikomboa huko mbeleni. Sasa juzi wameleta ile mambo yanaitwa GMO. GMO umesikia? Ati hiyo itazidisha gharama ya idadi ya chakula katika taifa letu. Hii GMO si kitu mpya. Sasa katika ulimwengu majadala juu ya mambo ya GMO imechukua karibu miaka 10 sasa. Nchi mingi ya Ulaya, Ujerumani imekataa, nchi ya Uholanzi imekataa, Italiano imekataa, Sweden imekataa, kule nchi zingine Estonia imekataa, Ufaransa imekataa. Yale yote ni nchi ambazo zimeendelea kiusayansi. Imekataa kwa sababu gani? Kwa sababu wanahakika ya kwamba itadhuru maisha ya watu yao. Kwa sababu wamekataa mambo ya GMO. Sasa tunasikia wengine ati kanisa nasema hapa ati wanataka kufanya utafiti. Utafiti gani ambaye kanisa ya Kenya itafanya kuliko yale ambayo yamefanyiwa na nchi zile ambazo zimeendelea kisayansi kama Ujerumani? Utafiti gani utafanya hapa? Hii ni takataka. Hii mambo ya GMO mpaka sisi kama Wakenya tuseme tumekataa. Si tumekataa? Tumekataa. Kwa sababu ni kitu ambaye inahatarisha maisha ya wananchi. Lakini kule kuna makampuni ambayo ndio wametengeneza hiyo mambo ya GMO, hiyo ambayo inataka kuuza mbegu hizo, na hizo mbegu hizo ikishatumika katika ardhi, basi huwezi tena kurudisha ile ingine ambayo inaitwa ile ya natural. Ikishaanza hapo ni hapo hapo imeanza. Kwa hivyo sisi kama Wakenya mpaka tusimame imara tukasema no to GMO. GMO hatutaki katika taifa letu. Na hawa vile vile walisema ati watarudisha gharama ya mbolea chini. Sasa wamepewa gharama ya mbolea bure. Wamepewa ile mbolea wamepewa na Urusi bure. Alafu wanasema sasa watu wameteremsha bei kutoka 6,000 kwa gunia wamerudi 300 na 3,500 kwa gunia. Lakini hiyo mbolea wamepewa bure na Urusi. Nani analipa hiyo 300 na 3,500 hiyo? Si wao wale wale wenyewe. Lakini hiyo mbolea inakuja wakati ambaye watu tayari wamepanda karibu kuvuna. Hiyo mbolea imekuja haina kazi wakati huu mpaka wakati ile ingine. Kwa hivyo sasa tunasema Ati hao watu hawana maslahi ya wananchi kwa roho yao. Ni wale watu ambaye kazi yao tu ni kujifaidisha wao wenyewe peke yao. Season ya kupanda itakuja mwaka ujao, na ukitumia hiyo mbolea, ile gharama ya chakula ambayo itarudi chini ni mwaka mwingine ambayo itakuja hiyo ingine. Mpaka tuwe na mbinu ya kusaidia Wakenya kwa upande ya gharama ya maisha irudi chini.